Taarifa yetu kuu, mtazamaji, ambayo imezua msisimko nchi nzima. Sijutii hatua ya kumlazimisha mume wangu kupasha tohara. Mtazamaji, huu ndio msimamo wa mwanamke aliyefichua siri kwamba mumewe hakuwa ametahiriwa kaunti ya Bungoma na kumfanya kutahiriwa kwa lazima mbele ya kadamnasi. Asha Nalongo amesema hakumsaliti mumewe bali ilikuwa mbinu ya kutia ladha ndoa yake. Makubwa hayo. Robert Wanyonyi alikutana na mwanamke huyo na mumewe katika boma lao na kutuandalia taarifa ifuatayo. Taarifa hiyo itakujia kwa muda usiokuwa mrefu na rifai kwa jikoni inapikwa na Robert. Tukisonga mbele, maoni mbalimbali yametolewa na Wakenya kufuatia kisa cha hapo jana huko Bungoma ambapo mwanamume mwenye umri wa miaka 39 alipasha tohara kwa lazima baada ya mkewe kutangaza siri hiyo ya ndoa baada ya mzozo wa kinyumbani. Baadhi wamekashifu kitendo hicho wakikitaja kuwa kinachokiuka haki za kibinadamu na wengine wakiunga mkono kisa hicho kwa msingi wa tamaduni za Kiafrika. Lakini je, sheria inasema nini kuhusu kisa kama hiki? Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Ni umati uliojitwika jukumu la kumlazimisha James Asega kuwa mwanamume kamili kama ilivyo desturi katika tamaduni nyingi za Kiafrika. Mwanamume huyo wa miaka 39 alifanyiwa kitendo ambacho mara nyingi hufanyiwa watoto wa kiume wanapobalehe. Na huku ikiwa ni tamaduni katika jamii ya Wabukusu, hisia tofauti zimeibuka kuhusu jinsi kitendo hicho kilitekelezwa.
Mtu kutairi kutotairi ni haki yake.
Yeye alijua ya kwamba ukoo wao lazima mtu atahiriwe ndiye afunge ndoa. Kwa nini sasa yeye alijificha hizi miaka zote?
Anaweza kuwa ni mtu ambaye ni baba ya mtu au yeye pia ni bwana ya mtu.
Kwa kimila yao inaheshimika, lakini kwa vile tuko na katiba mpya, mimi naweza sema kama mtu ako na ile haki ya kutetea yeye kibinafsi kushinda hiyo kimila.
Baadhi ya waliozungumza na KTN wameunga mkono kauli kuwa kisa cha jana kinalingana na visa vya mwaka jana vya wanawake kuvuliwa nguo na umma.
Hiyo ni ukiukaji wa haki za binadamu.
Kama mtu anaonekana katika society ya kwamba hastahili kukaa kwa ile society jinsi alivyo, anastahili kuelezewa na achague kama anataka kwenda kutairiwa hospitalini au kama anataka kwenda kutairiwa kienyeji.
Sheria ya usalama iliyozongwa na utata na kuidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana inasema katika kifungu cha 14 kipengee 251A, yeyote atakayemtia fedheha mwenzake kwa kusudi kwa kumvua nguo hadharani na kushtakiwa anaweza kuhukumiwa kifungo kisichopungua miaka 10. Hata hivyo, baadhi wanasema kutoelewa sheria sio tatizo. Tatizo ni kuwa jamii imekosa maadili.
Ni wakati watu waamke, wajue shida zao ni gani. Sioni kufua mwanamke nguo ama kutairi mwanaume shida zako zitapungua.
Ukitafakari hayo, la kuzingatiwa ni kuwa mke au mume, kila mmoja ana haki zisizostahili kukiukwa. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.